Karibu tena mtazamaji. Kuku ni ndege mzuri na rahisi kumfuga. Kumtunza pia ni rahisi. Ukimwekea chakula na maji safi, basi wewe nenda shughuli zako, naye shukrani zake atakupa mayai na nyama. Hakikisha kwamba mahali unapomweka ni pasafi ili kuepukana na magonjwa ya mara kwa mara, na iwapo utamwona dalili za ugonjwa, mpe dawa mara moja. Ukimtunza vizuri, naye atakupa hela nzuri. Ebu jionee.
Si rahisi kupata shule nyingi wakifurahia kitoweo cha kuku, haswa wakati wakifunga ama kufungua shule. Kwa kusikia kuna shule moja, licha ya kwamba mboga wanazowapa wanafunzi wao wanazikuza wenyewe, wao hufuga kuku pia.
Nafanya cooking, mpishi mkubwa kwa hiyo shule. Sasa vile nilianza kukuku hapo, nikaambia mdosi wangu niko na tunaweza kununua kwa kuku tuanze nayo. Akabala akanunulia kuku ikaanza kusawa kutega mayai. Tukakuwa na kuku faranga kama 20 hivi, kaanza kuendelea hivyo. Kumaliza mwezi 3 tulikuwa na kuku kama 20.
Juma ni mpishi mkuu katika shule ya upili ya Boston. Kwa sababu alipokuwa mashambani alikuwa anafuga kuku kwa ajili ya matumizi yake na familia yake, wazo hili la kuanza kufuga kuku lilikuwa rahisi sana kwake. Kwa sababu walianza na kuku wachache, chakula haikuwa tatizo kubwa.
Ile tulianza na chakula kidogo dogo, nilianza tu kusiaga siaga mahindi kawapatia. Ile tena nikawapatia ugali kitu kama subuhi subuhi hivi. Vile alianza hivyo akanunulia chakula ya kuku. Gunia kama moja hivi nikaanza nayo.
Kwa kuwa haba na haba hujaza kibaba, pole kwa pole kuku walitaga mayai na kuagua vifaranga hadi wakawa wengi. Ili wapate hela za kununua madawa na chakula cha kuku, hawangeweza kuwatumia wote shuleni, ilibidi wauze kadhaa.
Hizi na nauzanga, hata juzi niliuza kama ngiri kama 7 hivi nikampatia, ndio sasa tunaendelea na hiyo mradi sasa ya kuuza.
Kutokana na faida hizo na zingine nyingi ambazo Juma hakutufunulia zote, ni wazi anafurahia uamuzi wake wa kufuga kuku. Tulipomuuliza kama haoni ugumu wala kuchoka kuwa mpishi na kufuga kuku, alikuwa na haya.
Ni rahisi kwa maana kama umejitolea, sioni kama ni kazi ngumu.
Tulimwacha Juma akiendelea na kazi yake ya upishi kwa ajili ya wale wafanyao mitihani wa kidato cha 4 na kuelekea nyumbani ili kuonyeshwa jinsi ya kuandaa kuku. Kabla ya kumchinja kuku, mtoe manyoya shingoni ili iwe rahisi kupitisha kisu. Wakati unapomchinja, hakikisha maji moto ya tayari ili kumtia ndani, hivyo kufanya manyoya kutoka kwa wepesi. Baada ya kumaliza kama hivi, kazi ya kumkatakata huanza. Kuku anataka ustadi ili umkate vizuri vipande vipande, si kiholela holela tu. Baada ya hapo, imesalia tu kumpika.